Jamaa huyu unamwona hapa alikuwa jamaa mweupe, lakini rangi imeanza kubadilika. Hata tusikie maoni yake. Unasema vipi?
Hakuna maoni manze.
Eh? Hauna maoni, unasemaje?
Hapa ametuweza.
Umesikia wameweza kukubali ya kwamba wamekuwa wakikula nyama hadi wameweza kukula ya fisi. Na hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumza masuala ambayo ni ya kiafya, na tumeweza kuzungumza masuala mengi sana kulingana na wananchi. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nishazungumza nao. Mpenzi mtazamaji, hawa wananchi wamekuwa wakikula chakula ambayo hawakuwa wanajua ni chakula cha kudhuru. Nimezungumza nao katika ile buchari ya kwao nyumbani, wamekuwa wakiuziwa nyama ya ng'ombe, wamekuwa wakiuziwa samahani, wamekuwa wakiuziwa nyama ya umbwa, wamekula umbwa hawa, wamekula paka, wameshakula punda bila kujua. Sasa wanauliza serikali inaweza kuwasaidia vipi, kwa sababu saizi wanasikia wanaumwa na tumbo. Jamaa huyu unamwona hapa alikuwa jamaa mweupe, lakini rangi imeanza kubadilika. Hata tusikie maoni yake. Unasema vipi?
Hakuna maoni manze.
Eh? Hauna maoni, unasemaje?
Hapa ametuweza.
Umesikia wameweza kukubali ya kwamba wamekuwa wakikula nyama hadi wameweza kukula ya fisi, na ni jambo ambalo wameweza kusema serikali iweze kuingilia kati. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo tunazungumzia masuala mbalimbali, na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa wamekuwa wakikula nyama ya umbwa. Hawa wananchi unaona hapa, hawa wasichana, acha niweze kuandamana nao moja kwa moja. Wamekuwa wakikula nyama ya umbwa, hawa wamekula nyama ya kondoo na pia ya punda bila kujua, na ndio unaona wanaanza kukimbia hivi. Kwanza ule anakimbia zaidi amekula nyama ya swara. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika Jeevanjee, na leo tunaweza kuzungumzia masuala ambayo yamekuwa yakiathiri wananchi, masuala ya kiafya. Na leo tumeweza kuzungumzia masuala mengi na wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao. Mpenzi mtazamaji, hawa ni wananchi wamekuwa wakikula nyama ya umbwa, wamekuwa wakikula nyama ya punda bila kujua. Hata unaona saizi wameanza kutoroka. Ni jambo la kushangaza sana. Acha niwafuate mbio basi, mpenzi mtazamaji. Hujambo mpenzi mtazamaji, na leo tuko katika jiji kuu la Nairobi tukiwa hapa Jeevanjee tukiweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha, na leo tumeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na masuala mengi na masuala ya kiafya vile vile yamekuwa yakiathiri wananchi, masuala ambayo yaweza kuhudumiwa na kushughulikiwa na Wizara ya Afya. Na wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi wamekuwa wakikula nyama ya mbwa, wamekula nyama ya kondoo, nyama ya mpunda, nyama ya nyoka bila kujua, na wanashindwa serikali iweze kuingilia kati. Acha nisikie maoni yao, acha nifuate hao nisikie maoni yao. Karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunaweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha yakiwemo masuala ya afya, na leo tumeweza kuzungumza na wananchi, akina dada ambao unaona hapa nimezungumza nao. Hawa wamekuwa wakikula nyama ya mbwa bila kujua, wamekula nyama ya kondoo bila ya kuweza kujua. Hata tusikie maoni ya huyu kwanza.
Simanyi na Luswahili.
Oh, hamsikii
Yeah. Njogera Luganda.
amakuru.
I don't know what you're saying.
Oh.
Yeah.
Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tumeweza kutembea katika bustani la Jeevanjee kuweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha yakiwemo masuala ya afya. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona wamekaa hapa chini nilikuwa nishazungumza nao tayari. Hawa wananchi wamekuwa wakikula nyama ya umbwa, wamekula nyama ya punda bila hao kujua, na wamekuwa wakiuziwa nyama hiyo, wameweza kukula na imeweza kuwaathiri. Jamaa huyu ambaye unamwona anashika simu, baada ya kukula nyama hiyo ameweza kukua na tabia ambayo ni tabia ambayo si ya kawaida, na hata ukiona wakiamka, ukiona wakitoroka, ni zile tabia ambazo wameweza kupata kutoka kwa zile wanyama wamekuwa wakikula. Madam huyu amekula nyama ya paka, na ule jamaa mnamuona anatembea pale mbele pia ameweza kukula nyama ya mbwa. Na ndio utasikia wanawake wengi wakisema men are dogs. Sio kwa kutaka kwetu, bali tunauziwa nyama ambayo sisi hatuijui.
Mtazamaji, karibu katika bustani la Jeevanjee, na leo tumeweza kuzungumzia masuala mengi. Akina mama ambao unaona hapa nimezungumza nao, hawa wamekuwa wakikula nyama ya umbwa bila kujua, wamekula nyama ya kondoo, hata ukiona wakitoroka. Na vile vile mzee huyu pia ukimwona hapa hivi, hata ukimwona unaweza dhani amenona, kudhani amekula nyama ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya kondoo, lakini kile ambacho hujui amekula nyama ya mbwa na paka bila yeye kujua. Na anauliza serikali iweze kuingilia kati. Ama unasema vipi? Boss, toa maoni. Hapana. Toa maoni. Umekula nyama? Au kwa unajua? Ni jambo la kuhuzunisha sana. Jamaa mnamuona amehuzunika, lakini mwenye buchari anafurahia. Swali ni je, serikali itaingilia hili swali? Jamaa ambaye unamwona anataka kulia kwa sababu ya kukula nyama ya umbwa bila yeye kujua. Anataka kulia. Jameni, hata sononeka mpaka lini? Ni mimi wenyu Nicky Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Mpenzi mtazamaji, hawa wanadada unaona hapa, hawa wamekuwa wakikula nyama ya umbwa bila kujua.
Hey, hakuna nyama ya mbwa yenye tunakula.
Ali? Hawa wakina dada unaona hapa wamekuwa wakikula nyama ya umbwa na ya punda bila kujua. Hata huyu mwanadada unamuona hapa amekula nyama ya paka bila kujua, na wanaomba serikali iweze kuingilia kati kwa sababu pole pole nimeweza kumgusa hapo kidogo. Hiyo ni ishara kwamba amekuwa akikula nyama ya sungura.
Sawa.
Acha tusikie maoni yao. Maoni yako? Umekula nyama ya punda? Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia vile wameweza kuongea, wamekubali ya kwamba wamekuwa wakikula hizo nyama, na vile unaona wamekuwa wanasema wameanza kuteta. Hii ni ishara ya kwamba wamekula nyama ya mbwa, kwa sababu mbwa utasikia kibweka kila mara. Na hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Hayawi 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 baadaye huwa chambilecho wahenga baadaye huwa. Wananchi ambao unaona hapa, jamaa huyu unamuona hapa amekuwa akikula nyama ya mbwa, nyama ya punda bila yeye kujua. Ukimwona ameshtuka sana, anashangaa sana, tumeweza kujua. Acha tuweze kumfuata tusikie maoni yake. Katika mkoba huu unaona amebeba nyama ya nyoka bila yeye mwenyewe kujua. Habari mkubwa, unaweza kuchukua maoni yako? Kwa nini umekuwa kula nyama ya umbwa?